Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda. Leo nataka kuwaonyesha jinsi gani ya kupika kuku waliokolea viungo watamu kwa njia rahisi na kwa njia ya haraka kabisa. Kwa hiyo unachotaka kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji husika. Let's do it guys. Cha kwanza utaweka kikaango chako jikoni na baada hapo utawasha jiko moto wa kiasi na kuweka vijiko viwili vya kulia chakula vya mafuta. Na baada hapo utachukua kitunguu saumu, mafuta yakiwa yamepata moto, kijiko kimoja tu kinatosha, utakisambaza katika karai lako, na ikishaanza kama kukaangika kwa mbali vitunguu saumu, utachukua kuku utaweka juu ya hivyo vitunguu saumu ili ipate ule moshi wa vitunguu saumu kuingia katika kuku wako. Na baada ya hapo ukishamaliza kuweka kuku wako wote, utaanza kuchukua spices nyingine kama pilipili manga ya unga robo kijiko cha kulia chakula, tangawizi ya unga robo kijiko cha kulia chakula, dark soy sauce vijiko viwili vya kulia chakula, pamoja na Worcestershire sauce vijiko viwili vya kulia chakula pia utaweka katika kuku wako. Na baada ya hapo utachukua binzari ya manjano utaweka robo kijiko cha kulia chakula, pia coriander powder robo kijiko cha kulia chakula, paprika powder robo kijiko cha kulia chakula, chumvi kiasi, pamoja na limau au ndimu. Na utageuza upande wa pili ili spices zipate kuingia pande zote mbili vizuri, kuku wako wapate kukolea spices, na utasubiri mpaka hiyo supu ikaukie vizuri, ndio uanze kama unakarangiza, yani wapate kupata rangi nzuri na wazidi kuiva vizuri kabisa. Na baada ya hapo wakiwa sasa washakaukia vizuri, wameshapata rangi nzuri na wameiva vizuri, huna budi kuwatoa na kuja kuenjoy kama na salad au na chakula chochote ambacho umekiandaa, na bila kusahau kijipilipili pembeni. Na pia ukishamaliza kupika kuku wako unaweza ukanyunyizia mixed herb au unaweza ukachukua fresh coriander leaves ukanyunyizia kwa juu, inapendezesha na kuleta harufu nzuri pia. Na baada hapo unaenjoy kuku wako. Kwa hiyo guys, huu ndo mwisho wa upishi wa kuku ambao uliokolea viungo vizuri. Kwa hiyo sina la ziada zaidi ya kuomba tu msisahau ku like, kusubscribe na kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniuliza au kuniambia. Kwaherini.